Yes, bwana huhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Nikukumbushe tu kama ndo mara kwa kwanza kutembelea ama kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa matukio ama video zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku ama kila kukicha kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na taarifa ambayo imeweza kufika mezani kwetu ni taarifa ya simanzi ama taarifa ya huzuni ama taarifa ya kifo kwa namna moja ama nyingine. Na taarifa inasema kwamba Director Khalfan afariki dunia. Mwandaji maarufu wa video za muziki ama director anayetambulika kwa jina la Director Khalfan maarufu kama Khalmando amefariki dunia leo Mei 5 mwaka 2024 hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu kutokana na maradhi aliyokuwa yanamsumbua kwa muda mrefu. Nikukumbushe tu ya kwamba takriban siku kadhaa nyuma ziliripotiwa ama iliweza kupostiwa na baadhi ya wasanii, baadhi ya video vixen na watu maarufu tofauti ambao walikuwa wanamfahamu Director Khalfan, ambao wengine walikuwa wakiposti kwa namna moja ama nyingine kwa yule ambaye alikuwa ameguswa na jinsi ambavyo alivyokuwa akiuguzwa. Kwa taarifa ambayo ilikuwa imepostiwa mwanzoni ya kwamba Director Khalfan alikuwa amelazwa, hali yake ilikuwa ni mbaya, alikuwa amelazwa kunako hospitali ya hiyo ya taifa ambapo alipokuwa akipatiwa matibabu, na walikuwa wanasema kwamba kwa yeyote ambaye alikuwa anahitaji kwenda kumjulia hali ama kwenda kumuona ama kumsaidia ama kuchangia kwa chochote ambacho tayari chochote ambacho amejaliwa, alikuwa na nafasi kubwa kuweza kutuma kwa namba ambayo ilikuwa wameposti. Na mitandao tofauti asubuhi ya leo nchini tayari imeshaweza kuposti taarifa hiyo ambayo inamuhusu kufariki kwa Director Khalfan. Na kwa haraka haraka ningejaribu kupitia hapa peji ambazo ziliweza kumposti ama kuposti kifo cha Director Khalfan ni sambamba na peji ya Manara TV. Kama utakuwa bado hujaona, unaweza kutembelea kurasa ya Manara TV, tayari utaona iko kitu kimeshapostiwa. Hata kupitia kwa Wasafi TV na wenyewe tayari wameshaweza kuposti taarifa hii ya kifo. Na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unatamani ushiriki kwa namna moja ama nyingine mazishi ama kufahamu kipi ambacho kinajiri mara baada ya kufariki kwa Director Khalfan, kwamba wapi msiba unafanyika au kama wanasafirisha na taratibu zingine, basi endelea kusalia kunako YouTube channel ya Nyundo TV ili uweze kupata updates ama kupata taarifa kuhusiana na hiki ama kupata taarifa kuhusiana na taarifa kamili ama kupata taarifa kuhusiana na swala zima la mazishi wapi ambapo litafanyika. Naweza kuona kwamba miongoni mwa watu ambao wameguswa na kifo hiki ni pamoja na Karin Simba, moja kati ya mavideo vixen ambao kwa namna moja ama nyingine tayari wameshawahi kufanya kazi na Director Khalfan, hata kujaribu kutembelea kunako ukurasa wake wa Instagram page, ni posti mbili za mwisho, mojawapo namuona hapa mwanadada huyu Karin Simba, miongoni mwa video vixen ambao na wenyewe walishawahi kufanya kazi na Director Khalfan. Miongoni mwa baadhi ya wasanii wengine ambao nao ni miongoni mwa watu ambao wameshawahi kufanya kazi na Director Khalfan ni sambamba na mwanadada Lina kupitia kwenye wimbo wake wa Nyota. Wimbo wa Nyota wa Lina aliweza kufanya ama aliweza kudirect kama sio aliweza kushuti Director Khalfan. Watu ni wengi. Mwingine ambaye alishawahi kufanya kazi na Director Khalfani hapa kwa haraka haraka nikijaribu kuangalia, namuona Madi Ali kupitia nyimbo yake ya Pazuli, moja kati ya wasanii ambao na wenyewe walishawahi kufanya kazi na Director Khalfan. Kwa haraka haraka, kazi mkubwa ambazo alishawahi kufanya Director Khalfan kwa siku za hivi karibuni, ama niseme kwamba kazi za mwisho ambazo alizifanya Director Khalfan. Kazi ya kwanza ni hii hapa ambayo nimekutajia hapa, ni kazi ya kwake Lina, inaitwa Nyota. Hii ni ya kwanza, na kazi ya pili ambayo aliweza kuifanya Director Khalfan kabla ya kifo chake Ni kazi ambayo aliweza kuifanya na Madi Ali Schneider, wimbo ambao unajulikana kwa jina la Pazuli. Na kazi nyingine ambayo hivi karibuni Director Khalfani aliweza kuifanya ni kazi ya kwake nani huyu hapa? Huyu hapa Show My Love, anaitwa Khalfan King Wilglam, ama naweza nikasema mwingine ni Madi Ali, Heshima, Fedha Heshima, ni miongoni mwa kazi za mwishoni ambayo niliweza kuifanya Director Khalfani akiwa kama alikuwa na director ama alikuwa na shuti. Ngoma nyingine ambayo Director Khalfani alikuwa anaifanya ama ameifanya kabla ya kifo chake siku za hivi karibuni ni nyimbo ambayo imeimbwa na msanii Official Q Chief ama Q Chila, inafahamika kwa Babio, miongoni mwa nyimbo ambazo Director Khalfani alizifanya nyimbo za mwishoni mwishoni kuzifanya Director Khalfani. Nyimbo ni nyingi, pia alishaweza kufanya kazi na Mario. Director Khalfani pia alishaweza kufanya kazi na Mario. Ben Paul alishawahi kufanya kazi naye. Ni Director Khalfani Stamina alishaweza kufanya kazi naye. Wasanii ni wengi ambao kwa namna moja ama nyingine Director Khalfani ameshafanya na ukazi, kwa maana kwamba ukizungumzia madirekta wakubwa nchini pasi na kumtaja Director Khalfani bila shaka utakuwa utendi haki. Na nikukumbushe tu ya kwamba kifo cha Director Khalfani kinakuwa ni miongoni mwa vifo ambavyo vimeitikisa sana tasnia ya muziki nchini. Unafahamu ya kwamba kabla ya Director Khalfani kufariki siku ya leo, kutangazwa kwake nyuma hapo ilitangazwa kifo cha mtangazaji wa Clouds, Gardner G Abash, moja kati ya watangazaji ambao wamegusa watu wengi sana kwenye karia hii ya utangazaji. Hapo nyuma alifahamika kwamba Ephraim Kibonde naye ameondoka. Watu ni wengi kwenye tasnia ya mziki kwa namna moja ama nyingine wameondoka. Kama Mtanzania, kama binadamu ambao unafahamu nini maana ya kufariki, bila shaka utakuwa unamwombea Director Khalfani, Mwenyezi Mungu aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi kwa kipindi hiki ambacho bado hajapelekwa kwenye nyumba yake ya milele. Hivyo basi ukiwa kama mwanadamu ambaye unafahamu nini maana ya kufariki, unabudi kuweza kuiomba familia ya Director Khalfani, Mungu aiweze kuwapa moyo wa subira, Mungu aiweze kuwapa moyo wa uvumilivu, Mungu aweze kuwavusha kwenye kipindi hiki kigumu. Lakini kubwa zaidi kwa wapenzi, washabiki na hata watu ambao wa karibu sana wa Director Khalfani, tuweze kuwasihi tu waweze kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpokea Director Khalfani, ikibidi aweze kumwandalia makazi mazuri huko aendapo. Bwana, hii ni Nyundo TV. Nikukumbushe kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching.